Ah, kipenzi bwana. Mtoto ndo kama kulala kabisa. Da, kweli geto kali. Geto mpaka mtoto kalala. Mchezo nini? Sasa kama niambia kana kiu. Nimeenda nimekanulia maji kenyewe kanalala. Ah. Kipenzi. Kanako. Kipenzi. Devota. Ah, bwana, hebu amka bwana. Ah. Kipenzi. Ah, kipenzi. Ah. Yaani ndo kalala kabisa, usingizi kabisa maskini. Sijui kamechoka. Devota. Kipenzi. Ah. Ah. Kipenzi. Devota. Wewe. Sasa ndio michezo gani? Devota. Devota. Emka. Devota. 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 Ah, Devota. Amka basi. Kipenzi. Devota.
Habari.
Vipi hapo?
Kama kawaida.
Babe.
Fresh fresh.
Nielekeze mwanangu.
Ah, mwanangu ujue nini? Hapa nyewe mwanangu nimetoka maskani ujue sijakukuta ujue. Asubuhi nipita kijiweni sijakuona. Kama nitakuwa nakutafutia iko hivi. Jana mwanangu nipo mitikasi yangu, si unajua zile?
Yeah.
Waweza kuamini mwanangu ile naelekea zangu mbele, si unajua? Kwa mbele kama Diana.
Poa. Diana?
Diana namjua wewe huyo huyo. Nikasema sio kweli, lazima nifanyeje nimfuate. Kumfuata pale nimkuta kwenye kitembe analia mwanangu. Kumuuliza kitu gani kinakuuliza, hajaniambia.
Wewe unachokiongea una uhakika nacho?
Wabalia mimi siwezi kuongopea mwanangu, nimeona kwa na uhakika nimemuona mwanangu.
Baby. Nilitamani leo angalau tuende tukalale wote.
Tuondoke basi hapa sasa hivi.
Hapo hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani natamani muda wote hata nikienda uani niwe na picha yako tunakuangalia wewe. Yaani nasikia la.
Tuondoke basi hapa sasa hivi.
Hello. Hello mpenzi wangu.
Hello.
Sasa mbona unasikiliza lakini mbona nikikupigia simu zangu upokee ujibu SMS zangu? Nimekukosea nini kwani? Mbona unanitesa hivi lakini?
Wewe si uliondoka lakini.
Hata kama niliondoka, kumbuka nani mwenye makosa. Mimi nimekukuta na mwanamke, hata kunifuata unibembeleze hamna. Na cha kushangaza mimi ndo nakutafuta kunipokelea simu zangu wala ujibu SMS.
Sasa ngoja basi mimi nikuache, madam ushafika nyumbani na mimi niweze kurejea au vipi?
Aya, sawa.
Lakini Momo, vipi kuhusu ile ombi langu?
Ombi lako nakufikiria.
Mpaka lini Momo? Muda sasa umepita. Sijapata jibu lolote hadi sasa. Na unatambua fika hamna mwanamke yeyote nayempenda zaidi yako. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hata pale chuo naona wadada wengi sana.
lakini nimeamua kukuchagua wewe kwa sababu nakupenda sana, una heshima, unajua kumkea. Nakuhitaji Momo, nielewe basi, na mimi ni binadamu, nahitaji niishi kwenye love, kimaanisha upendo, na upendo wako unanifaa zaidi kuliko upendo wa mtu yeyote. Nakupenda Momo
Sawa, lakini hapa sio sehemu sahihi ya kuongelea. Mimi nahisi tutafute siku nyingine tukae sehemu tuongee vizuri.
kweli.
Ndio.
Basi ngoja mimi nikuache uende na mimi nikaendelee na vitu vingine maadamu umeshafika.
Haya, poa.
Haya basi, kwa heri.
Bye.
Haya, poa.
Dada, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Una shida gani?
Sina shida yoyote, mimi niko sawa.
Uko sawa kweli wewe? Wakati naona kabisa wewe hauko sawa.
Niko sawa, nishakwambia niko sawa. Sasa sijajua kinachokufanya wewe unione mimi siko sawa ni kitu gani.
Unaonekana kabisa haupo sawa yani. Yaani hata nikiangalia sura yako, jinsi ulivyokuwa unatembea, yaani unaonekana ni mtu ambaye haupo sawa kabisa yani. Una mawazo.
Mimi niko sawa. Usijali katika hilo.
Diana,
Diana unamjua wewe, yule kunamfuatilia. Huyo huyo mimi nimemuona kwa macho yangu mawili.
umemwona katika mazingira gani?
Kwa mazingira niliyomuona ni mtu fulani ambaye kwa analia, yani huwezi kuamini.
Analia?
Eh.
Diana.
Diana mfahamu wewe huyo huyo. Tunajua zile. Nimetoka maskani kwenu sijakukuta. Jioni kwetu pale penye sijakukuta, ndio bahati nzuri kama Mungu sio Asumani nimekuta zangu na kula mpepe kama hapo.
Da. Wa baridi mwanangu. Aponyesha kuchamba au vipi?
Sure mwanangu.
Utawala basi mwanangu aponyee.
Baridi basi tutasomana basi mida.
Poa basi.
Ngoja niingie hivi.
Uhakika.
Poa poa.
Diana. Imekaa vipi? Diana nakarudi tena?
Ningependa kukushauri ukiwa unatembea barabarani namna hii, usiwe na mawazo namna hiyo, kwa sababu unaweza ukapata hata ajali, ukagongwa na pikipiki. Yeah.
Inaonekana unajali sana eh?
Unajua hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kama kuumiza akili, kuumiza kichwa. Hiyo ni mbaya sana kwa mwanadamu. Sijui umenielewa?
Asante kwa ushauri.
Ina maana kwamba haunipendi, najipotezea tu muda, si ndio? Wewe unapenda tu wanawake wengine huko, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ni nini sasa bwana nifanye? Kwa nini ulikuwa pokea simu zangu? Na sasa hivi niko hapa nyumbani, haupo nyumbani. Utakuwa wapi sasa hivi? Unaweza kuniambia uko wapi? Najua tu umeenda kwa wanawake zako, mimi nalijua hilo.
Nimekuelewa.
Umeelewa nini? Wewe unajua mimi unaniambia tu umeelewa, umeelewa nini?
Mhm. Usiniambie mmeachana wewe au sio?
Ndio.
Imekuwaje kupigia simu?
Hamna. Sio hivyo. Mimi nimekwambia yule nimeachana naye.
Mara amekufumania, mara nini? Unadhani mimi najisikiaje?
Hamna, yule nimekwambia kaondoka, achana naye.
Eti kaondoka, endelea na mambo yako.
Aha, Momo. Hivi dada yako upo wapi?
Mimi katoka saa 12 kaniambia kuwa anakuja kwako.
Saa 12 ya lini? Ya leo?
Ndiyo, kwani hajafika kwako?
Hapana. Kwangu hajafika na sijajua tu ameelekea sehemu gani. Kwani hii ni siku ya pili sasa dada yako Sijaona simu yake wala SMS kutoka kwake. Sijajua shida nini.
Mi sasa hapo sijajua kwa sababu mi najua amekuja kwako. Na mengine hayo sijui.
Kiukweli Momo shemeji yangu, nashindwa kuelewa kabisa. Yaani ni ile dada yako amebadilika sana. Yaani siku hizi simuelewi, kabadilika sana. By the way hata hayupo kama mwanzo. Hata nikienda kule saluni kwake, nikiulizia rafiki zake, wananiambia kuwa ametoka na jamaa, mara amefanya nini. Yaani kabadilika. Sielewi shida nini.
Wewe tena hapa. Na aliyekuelekeza hapa nani?
Vance bana. Hivi kuna mtu ambaye hamfuatilii mtu anayempenda? Usichokijua sasa. Mimi nimeanza kukufuatilia tangu siku ya kwanza kabisa na kuona. Kwa kuhusu hapa, mimi napajua vizuri.
Ni mara ngapi nakwambia kuhusu swala kunifuatilia?
Umeshaanza. Tuachane na hayo kwanza. Nimekuletea zawadi leo. Nimekuletea mkanda. Utakuwa unauvaa kwa ajili yangu. Maana mikanda kama hii huwa inakupendeza. Yaani kama ile siku tulikuwa pale kitandani, wewe acha tu. Na nimekuletea mafuta ya kupaka, sabuni ya kuogea pamoja na isa. Vyote hivi ni vyako.
Hivi shemu, sichoelewa ni nini?
Unaanza kunikata mudi. Subiri kwanza.
Mi shemeji hapo mengine siyajui, mengine zaidi. Kwa hiyo labda ufanye kumtafuta muongee wenyewe wawili ili mradi mmemaliza.
Sawa, ngoja nilifanyie kazi, lakini tambua kuwa wewe pia ni msaada wangu mkubwa sana. Yaani wewe ukigundua chochote kile juu ya dada yako, na kuomba please and please unifikishie taarifa, kwani unatambua fika kabisa ni kwa kiasi gani nampenda dada yako. Na kuomba sana Momo shemeji yangu.
Sawa basi, wache mimi niwahi kwa sababu nyumbani nimeacha mlango upo wazi alafu hakuna mtu.
Okay, sawa, nikutakie siku njema.
Na kingine, kuanzia leo sihitaji tena uniite mimi shemeji.
Hivi unahisi njia unayoitumia ni sahihi? Fikiria japo kidogo basi. Rafiki yangu akajua.
Vance, kwa sasa sijali chochote kuhusu rafiki yako. Ninachokijali ni mimi nakupenda na nataka kuwa na wewe. Kwa hiyo mimi hayo mengine ya rafiki yako sijali. Nielewe basi, mbona unakuwa hivyo lakini?
Ni wewe haujali. Ila mimi mawazo kila kukicha. Akajua kwamba upo kwangu muda huu, afu umekuja hivi.
Vance, ni urafiki tu. Ingekuwa ndugu yako hapo sawa, lakini ni urafiki. Kwa lolote linaweza likatokea. Nielewe basi, mbona unakuwa mgumu hivyo?
Niache. Nisikilize shemeji yangu. Unachokitaka wewe ni unigombanishe mimi na Salimu. Unataka hii dhambi nitese maisha yangu yote? Aidha unataka nini kwenye maisha yangu?
Hapo hapo. Sitaki tena uniite shemeji. Shem, kwa nini hapo ambacho ukielewi lakini?
Mimi mwenzako siwezi. Yaani nimeshindwa, yaani katika siku ambazo nimeshindwa, yaani mwenzako leo ndo nimeshindwa. Nielewe tu bana.
My friend, tulicheka chini ya kivuli cha siri, tuligawana ndoto kama watoto wa asubuhi. Siku ulipochukua njia ya kimya kimya, uliacha nyayo kwenye moyo wangu bila sauti. Nilikuamini kama kivuli kinavyofuata jua, lakini giza lilipoingia ukawa mbali bila huruma. Barua za macho hazikusomwa tena, na jina lako likawa fumbo lisilojibika.